أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika siku chache kuna darsa ambayo kwamba tulitoa, na katika darsa hiyo tukatoa challenge ya kwamba ambaye kwamba atakuja kujibu challenge ile ambayo kwamba tulikuwa tumeitoa atapata zawadi ya milioni 10. Tulieleza kwamba kuna maneno ambayo kwamba ameyataja Ibnu Taymiyah alayhi min Allahi ma yastahiqu, ameyataja huyu kafiri Ibnu Taymiyah katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra. Katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra amesema kwamba waqad thabata bin-naqli sahihi al-mutawatiri عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر. Kisha akasema baada ya hapo ruwiya dhalika anhu min 80 wajha, kwamba Ibn Taymiyyah amesema imethubutu kwa nukulu ambayo kwamba ni sahihi, tena si sahihi tu, mutawatir, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema kwamba mbora wa umma huu baada ya Mtume Muhammad ni Abubakar, thumma kisha baada yake ni Umar. Sasa tukasema kwamba riwaya hii ni haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sanadi yoyote. Alolizua hili kwamba maneno haya amesema Mtume ni Ibnu Taymiyah huyu kafir. Na tukasema ambaye kwamba atatuletea njia 10 tu ambazo kwamba zathubutisha riwaya hii imepokelewa moja kwa moja kutoka kwa Mtume, tutainunua kila njia milioni 1. Kwa hivyo njia 10 atapata milioni 10. Maana yake nini? Maana yake kusema hadithi hii imepokewa bitawaturi kutoka kwa Mtume. Tulieleza kwamba hadithi mutawatir ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na jam'un an jam'in an jam'in ila nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka grupu la watu wingi, grupu la watu wengi mpaka kwa Mtume, kiasi ambacho kwamba ulamai kama kina al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ar-Risala na katika kitabu chake Jumaul Ilmi wakafikia kutoa natija ya kwamba hadithi mutawatir ni ile hadithi ambayo kwamba ajma'at alayhi al-umma, ni hadithi ambayo kwamba umma umekubaliana kwamba hadithi imethubutu kwa Mtume. Yani hadithi mutawatir ni ile hadithi ambayo kwamba Ahlus Sunna imethubutu kwao, kwa Shia imethubutu, kwa Mu'tazila imethubutu, kwa Ibadhia imethubutu. Na ndiyo Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin akasema awaluha alqismu alladhi tawatara ay ma rawahu jam'uhum bila mira wa qasduna biljam'i kullu alfiraqi min ghairi ma ta'assubin litartaqi. Yani hadithi mutawatir ni ile hadithi ambayo kwamba imekubaliwa katika makundi yote na madhehebu yote ya Kiislamu, kwa sababu ikiwa hadithi imepokewa na kundi kubwa kubwa kabisa la masahaba, bila shaka wala raib, kila madhehebu wachukua kutoka kwa as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo sasa ukituambia imepokelewa hadithi hii kutoka katika njia 80, maana hizi njia 80 yani ni njia za masahaba 80 waliopokea hiyo hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa sisi tukataka utuletee njia 10 tu, yani njia 10 kutoka kwa masahaba tofauti tofauti ambao kwamba wote wanasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha Abu Bakar. Utuletee njia 10 mathalan, kutoka imepokea kutoka kwa Ali amesema amemsikia Mtume, kutoka kwa Miqdadi, kutoka kwa Anasi, kutoka kwa Abu Bakar mathalan, kutoka kwa Umar au kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha, kutoka kwa Ummul Mu'minin Hafsa, kutoka kwa Saida Fatima, kutoka kwa kadha, yani 10 wote wasema tumemsikia Mtume, tumemsikia Mtume, tumemsikia Mtume, tumemsikia Mtume. Njia 10, utuletee njia kama hizo. Ukizileta utapata kila njia milioni 1. Hilo tulisema katika kikao kile kilichopita. Sasa tukawa tunasubiri, na taban hii challenge hatujaitoa juzi tu, nadhani wengine wameona hii darasa juzi tu. Hii darasa nadhani toka mwaka jana tulitoa. Kuna baadhi ya mawahabi kama kina Barahiani yule mzee wa Tanga akatuma si an fulani an Shabi an Abi Juhaifa qala qala Ali bin Abi Talib khairu hadhihi al-umma. Nikamwambia mzee wangu, tutaka hadithi marfu'i, yani tutaka tusikie hadithi an Shabi an Abi Juhaifa an Ali an nabii qal, tutaka hadithi hii ni mauqufi, tutaka hadithi marfu'i. Mzee Barahiani baada ya kuona hivyo akakimbia. Akaja mwahabi mwingine akasema hadithi hii imepokelewa ni mauqufi kutoka kwa Imam Ali, na hili amelieleza Ibn Taymiyah katika Majmuu al-Fatawa na katika Minhaju Sunna, lakini katika Al-Fatawa al-Kubra kumefanyika makosa ya wahakiki, wakasema kwamba waqad thabata an binaql mutawatir an Ali an nabii, asema ile ni makosa ya wahakiki. Hili kidogo likawa ni swala kidogo lafanya naingia akilini, lakini tukasema hapana, hili ni lako, umelisema kwamba ni makosa ya uhakiki, hayo maneno ni yako, lakini kwenye Al-Fatawa al-Kubra maneno yaliyoko ni haya, kwa tutataka ushahidi. Kwa hivyo wakanyamaza. Nadhani juzi sasa tukiwa tunasubiri mmoja katika mawahabi wenye akili wasomi waje watujibu, lakini kwa masikitiko hakutokea mwahabi yote katika mawahabi wenye akili wasomi, bali akatokea bwana mmoja fasiki mmoja wa Lushoto ambaye kwamba anafahamika kwa jina la Abu Almani. Abu Almani ni fasiki katika mafasiki wa Lushoto. Kwa nini tumuita fasiki? Awalan, yani hii ni jumla mu'taridha kabla hatuendelea. Huyu tumzingatia ni fasiki kwa sababu kama mtakumbuka hapa wiki kadhaa zilizopita alitusingizia urongo kwamba mimi nimesema kwamba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar waliritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukaja tukalikanusha hili, tukasema hatujasema, na tukatoa ushahidi wetu kwamba sisi tuwazingatie hawa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar ni katika masahaba watukufu, hatujasema kwamba ameritadi. Tukamtaka alete ushahidi. Tuko sana, na tukasema kwamba watu wenye kuzua urongo ni watu ambao kwamba la yuminuna bi ayati llah, ambao kwamba hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukasema wewe Abu Almani, kwa kutuzulia huu urongo huku, wewe ni fasik, na fasik ushahidi wake siku zote haukubaliki. Kwa hivyo kuja kujitakasa na kujiondoshea hii sifa ya ufasik kwamba wewe unawazushia watu urongo, tukasema uje utuletee ushahidi wa klipu kwamba mimi nimesema Sayyidina Abubakar au Sayyidina Umar walirtadi, wal iyadh billah kusema kauli kama hiyo. Tuletee ushahidi wa klipu au audio au kitabu chetu chochote ambacho umekuta maandiko haya, tukakupa wiki. Kwa masikitiko hukuleta ushahidi. Sasa sio ni mawiki mangapi yamepita hukuleta huo ushahidi. Hii ni dalili ya kwamba ni kweli ulitusingizia urongo. Tuko vizuri sana. Sasa mtu kama huyu ati yeye juzi ndo amekuja kwamba jamaa ndo amemfanya ndio kondoo la kafara aje kujibu tahadi ama ile challenge ambayo kwamba tulikuwa tumeitoa. Kwa hivyo mtu kama huyu kwanza ifahamike ni fasik. Abu Almani ni fasiki katika mafasiki wa Lushoto. Hili ni la kwanza. Akitaka kujiondoshea sifa hii aje alete ushahidi. Suala la pili, Abu Almani ni katika watu ambao kwamba wanaoeneza sana propaganda dhidi yangu. Yaani ni watu ambao kwamba wanaeneza propaganda dhidi yangu. Yaani ni katika watu ambao kwamba wafanya siasa chafu, ataka kuwinda katika maji machafu. Katika maji machafu utapata kitu. Sasa Abu Almani ni katika watu ambao kwamba wenye siasa za maji chafu dhidi yangu. Oh, huyu ni Shia, huyu ametumwa na Mashia, huyu asema kadha, huyu asema mambo mingi, ansingizia urongo. Siasa za majitaka hizo. Sasa tukakwambia kwamba hizi siasa za majitaka haziwezi kukusaidia kitu chochote Abu Almani.
Sisi tunataka ilmu tu, ama siasa za majitaka. Mpaka akafikia kujadili hata mavazi yangu, si ukimwangalia alivyovaa si nini? Asa mwanaume mzima ndugu yangu aja kujadili mavazi ya mwanaume mwenzako, ni sawa kweli? Maana mara nyingine tunaweza tufikiri kwamba tuongea na mwenzetu, kumbe mwenzetu kasha left group kitambo. Tuyaache hayo. Sasa tunakuja katika hili. Abu Almani kwamba amesema, amejibu tahadi tulioitoa, sasa ahitaji milioni 10. Sasa wacha tuwaeleze ndugu zetu Waislamu udanganyifu aliofanya Abu Almani. Nadhani maelezo yetu sisi ambayo kwamba tulikuwa tunayataka tushaeleza toka mwanzo. Sasa Abu Almani kuja kumtetea kafiri Ibn Taymiyah, mwanzo kabisa akasema, amesema Ibn Taymiyah katika Al-Fatawa Al-Kubra, fa inna ahla al-ilmi muttafiquna ala anna Aba Bakrin wa Umara a'lamu min sairi sahaba. Msikieni Abu Almani kisha msikie tafsiri yake.
Majmuu nini Fatawa al-Kubra ya Ibn Taymiyah, maneno yasema hivi: fa inna ahla al-ilmi muttafiquna ala anna Aba Bakar wa Umar a'lamu min sairi sahaba. Sheikh asema watu wa elimu wamekubaliana kwa Abu Bakar ni mtu bora na Umar kuliko masahaba wengine, wa a'zamu ta'atan lillahi wa rasuli. Fa inna ahla al-ilmi muttafiquna ala anna Aba Bakar wa Umar a'lamu min sairi sahaba. Sheikh asema watu wa elimu wamekubaliana kwa Abu Bakar ni mtu bora na
Ndugu zangu, umemsikia Ibn Taymiyah amesema kwamba ati watu wa elimu wameafikiana kwamba Abubakar na Umar ni a'lamu min sairi sahaba. Tafsiri ya a'lamu ya kwamba ni wajuzi zaidi, lakini Abu Almani alivyokuwa fasik na alivyokuwa ni mtu ambaye kwamba ataka kuwasilisha ajenda zake tu kwa namna nyingine, akaharifu hapo, akasema a'lamu min sairi sahaba, akasema kwamba ati ni wabora zaidi. Hasa jamaa, a'lamu alima jamani, nilisema jamaa, nataka watu wenye akili, msiniletee huyu mtu anichosha. Nataka watu wenye akili. Huyu jamaa ndo yule alosema wala unazianna aqwamun mafuula akamrufasha. Ndo huyu huyu ambaye kwamba amekuja kuharifu a'lam, kuonyesha kwamba huyu bwana hamna kitu. Haya, tukusamehe hilo, tuache hiyo nukta. Angaa hili si la sawa taban kwa hujja nyingi ambazo kama tuko nazo, lakini hatuko katika kulijadili hilo. Tunakuja katika nukulu ambayo kwamba aliodai kwamba ameipata katika Tarikhu Dimashqi cha al-Imam Ibn Asakir, akadai kwamba katika mujallad wa 44 sahifa ya 194 kama alivyoeleza katika audio yake, hadathana al-Abbas ibn al-Hasan an mpaka aliposema an Sha'bi an Ali, kutoka kwa Ash-Sha'bi kutoka kwa Ali qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha Abu Bakar wa Umar. Akasema umeona sasa, hii ni sanadi hii iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema kwamba khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyi Abu Bakar. Sasa hapa tuingie kidogo katika ilmu al-mustalah, ni bahari ndefu hizo, lakini wacha tueleze. Hatuna yani, tumfanye huyu ni ubao wa kuwaelimisha watu wengine. Hii riwaya katika vitabu vyote, hata katika hiyo Ibn Asakir imekuja hii riwaya ni kutoka kwa Ash-Sha'bi, kutoka kwa Abi Juhaifa, kutoka kwa Ali qala khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyya Abu Bakar, kwamba Ali ibn Abi Talib alisema haya maneno. Na taban tutakuja kueleza, je, ni kweli maneno haya yamepokelewa kutoka kwa imamu ama si kweli? Hilo tutakuja kulieleza sasa. Lakini katika sehemu hii alionukulu yaonyesha kwamba Shaabi amepokea kutoka moja kwa moja kwa Ali bin Abi Talib, na suala ambalo kwamba si sawa. Suala linalofahamika ni kwamba Ash-Sha'bi hakupokea hii riwaya moja kwa moja kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Riwaya kama hii Ash-Sha'bi amepokea bilwasita, amepokea kwa wasita kutoka kwa nani? Kutoka kwa Abu Juhaifa, kutoka kwa Abu Juhaifa. Ash-Sha'bi huyu ni Amir ibn Shurahbil, na huyu afahamike rai zake kuhusu Ahlul Bait, tuache hayo. Amir ibn Shurahbil ndio huyu Ash-Sha'bi. Hii riwaya amepokea bilwasita kutoka kwa Abu Juhaifa. Hilo utalikuta katika hichi hichi kitabu nini hii kitabu Sunna cha nani huyu? Cha Abdullah bin Ahmad Tuko vizuri sana eh? Amepokea bilwasita. Lakini ukija katika Zawaidul Musnad pia Abdullah bin Ahmad bin Hanbal ameitaja riwaya hii kutoka kwa Ash-Sha'bi kutoka kwa Abi Juhaifa bilwasita. Na pia katika Mustadrak wa al-Imam al-Hakim imepokelewa kutoka kwa Ash-Sha'bi ya Amir ibn Shurahbil an Abi Juhaifa an Ali ibn Abi Talib. Yani katika vitabu vyote imekuja riwaya hii ni mauqufatan. Riwaya hii imekuja ni kwamba ni maneno ya al-Imam Ali ibn Abi Talib, isipokuwa sehemu hii tu, tena moja na sehemu nyingine katika hiyo Tarikh Dimashqi imekuja ni mauqufa ala Ali bin Abi Talib. Hii laonyesha ima iwe ni kosa, ni waham la Ibn Asakir, kwa sababu haiwezekani ulama yote akipokea ni mauqufa, yeye peke yake akipokea ni marfu, tena kwa inqita. Ima liwa hili ni kosa la nusakh, kosa la wanakili wa kitabu. Kwa hivyo riwaya hii usawa ni kwamba ni kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Haya, kwa hivyo riwaya hii ni munqati, tia x hiyo, hakuna kitu. Tunakuja riwaya ambazo kwamba alizozinukulu kutoka kwenye kitabu Sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Kitabu Sunna hiki nadhani tushakishiria katika baadhi ya vikao, ni katika maghala ama katika makabati ya mahadithi maudhui na batil. Yani kitabu hiki ukiangalia ndani yake utakuta manyangarika ya kupwa na ya kujaa katika mahadithi ambazo kwamba ni maudhuat. Na hili lahitaji nini? Lahitaji kikao kizima tuje tuelezee hadith maudhuat na batil ambazo kwamba zipo katika hii kitabu Sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Bidhna tutakuja kueleza katika vikao vijavyo. Kwa hivyo sasa akaanza kunukulu, akataja sanadi an fulani an Shabi an Abi Juhaifa an Ali bin Abi Talib annahu qal. Sasa ndugu zangu wenye akili, ayuha aluqala, ayuha alahrar, naongea na watu wenye akili, naongea na watu waungwana, naongea na watu ambao kwamba ni waungwana wa fikra, si watumwa wa fikra. Tunarudi kule kule kwamba hii riwaya kwa wasli ni kwamba Ash-Sha'bi hakupokea moja kwa moja kwa Ali bin Abi Talib. Ash-Sha'bi amepokea kutoka kwa Abu Juhaifa kutoka kwa Ali bin Abi Talib qala. Kwa hivyo haya si maneno ya Mtume, ni maneno ya Ali bin Abi Talib kwa mujibu wa riwaya hii, na tutakuja kueleza riwaya hii jinsi namna ufundi wa Kibanu Umayya ulivyotumika hapo. Maanake ni riwaya iliyoundwa, ilivyotengenezwa, kukakatwa huku kukatwa huku, kukabakishwa kidiko hapo. Tutakuja kueleza hayo. Kisha akataja riwaya nyingine pia hivyo hivyo, an kadha an Shabi an Abi Juhaifa qal, siku moja Ali ibn Abi Talib alipanda katika mimbari akasema kadha kadha, kisha akasema ala ukhbirukum kadha kadha khairu hadhihi al-ummati ba'da nabii Abu Bakar, kwamba hayo si maneno ya Mtume. Al-Imam Ali ibn Abi Talib lam yusarrih, Al-Imam Ali ibn Abi Talib fi hadhihi riwayati lam yusarrih bi annahu sami'a al-haditha min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuweka wazi, lam yusarrih, hakusema kwamba amesikia Mtume. Ala ukhbirukum maanahu ana useme itakuwa na wewe msikia, itakuwa ni yako wewe, si alimamu Ali ibn Abi Talib. Tunakuja kwenye riwaya nyingine pia, akataja sanadi an kadha an Shabi sami'tu Shabi yaqul hadathani Abu Juhaifa annahu sami'a Ali ibn Abi Talib yaqul. Kumbe riwaya hii pia ni Shabi kutoka kwa Abu Juhaifa. Haya yote yatutilia nguvu kwamba yale yaliyoelezwa kule ni maneno ya Ali bin Abi Talib, si Mtume, na ndio yalivyoko kwenye vitabu vyote. Sasa wewe useme kwamba itakuwa hapa al-Imamu Ali bin Abi Talib pia amemsikia Mtume, yani hapa pia onyesha Imamu Ali bin Abi Talib amemsikia Mtume. Sasa hayo ni yako, si ya ruwati. Ruwati wamesema ani Shabi an Abi Juhaifa qala qala Aliyu, hakusema qala Rasulullahi. Ingekuwa riwaya ile maudhui uloitaja kule kwamba ati ni marfuu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, hao ruwati ingekuwa wanaijua wangeisema qala Ali ibn Abi Talib qala Rasulullah. Hawa ruwati wote hakuisema isipokuwa wewe tu Fasik Abu Alman Olushoto, mrongo mkubwa, ndio akuja kusema itakuwa ni ihtimali yako.
Na usuliyan ulama usuli wasema annasu idha tataraqa ilayhi alihtimalu sakata bihi alistidlalu, nasi ikiingia ihtimali itakuwa, basi ulama usuli wasema tayari nasi kama hiyo inakuwa haifai kutolewa ushahidi. Kwa hivyo hapo ukishasema itakuwa, basi hayo si maneno yako, msikie na Abu Alman.
Sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa khairuha ba'da Abi Bakar Umar. Na tushasema kwamba maneno haya aliyasema, aliyanukuu kwa nani? Alisema sami'tu, aliyasikia kwa Mtume. Kwa hiyo atakachokisema maanake ni kile alichokisikia kwa Mtume.
Itakuwa hii pia ameisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hakuisikia. Na tuwape faida tu ikhwata alislami wal iman, ukirejea katika ulumi alhadithi waweza kuta mathalan hadithi fulani imepokelewa katika kitabu fulani, mathalan katika sanadi yake ni sahihi, lakini matni yake ikawa ni batil. Na ukakuta mathalan huku imepokelewa ni marfu'an, imepokelewa kwamba ni maneno ya Mtume, sehemu zingine ikapokelewa ni mauqufu. Sasa hakuna kanuni kwamba hadithi ikipokelewa huku ni marfuu, sanadi sahihi, lakini matni ni batil, ikaja ikapokelewa katika sanadi nyingine ni mauqufu kwa sanadi ambayo kwamba pia ni sahihi, kwamba hii ile kule mauqufu itachukua hukumu hii. Hakuna hicho kipimo. Nitakutoleni mfano mmoja tu, na mifano hiyo ni mingi. Ukija katika Sahihi Muslim, katika kitabu babu, katika mlango babu ibtida'il khalqi, hadithi nambari 2789, asema hadathani Surayj ibn Yunus wa Harun ibn Abdullah qala hadathana Hajjaj ibn Muhammad qala قال ابن جريج أخبرني إسماعيل بن أمية عن أيوب بن خالد عن عبد الله بن رافع مولى أم سلمة عن أبي هريرة قال أخذ رسول الله. Umeona kwa sanadi hiyo an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, qala, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biyadi, mtume alinishika mkono wangu. Yani ni katika zile maratib za tawthiki za juu kabisa, yani kwamba huyu mtu yani hakusahau hata ile namna alivyokuwa akihadithiwa. Je, maneno asema mtume alishika mkono wangu, faqala, akasema khalaqa Allahu azza wa jalla turbata yawma as-sabti wa khalaqa fiha al-jibala yawma al-ahadi wa khalaqa ash-shajara yawma al-ithnaini wa khalaqa al-makruha yawma ath-thulathai wa khalaqa an-nura yawma al-arbi'i wa batha fiha ad-dawaba yawma al-khamisi wa khalaqa Adama alayhi salam ba'da al-'asr min yawm al-jum'a fi akhir al-khalqi wa fi akhir sa'atin min sa'ati al-jum'a fima bayna al-'asr ila al-layl. Riwaya hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sijui Mwenyezi Mungu aliumba mchanga siku ya Jumamosi, akaumba nuru siku, yani yaonyesha uumbaji ulianza siku ya Jumamosi mpaka siku ya Ijumaa. Manake Mwenyezi Mungu aliumba siku saba. Na hii ni kinyume na Qur'ani inavyoeleza kwamba Qur'ani inaeleza tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake fi sita ayyam, katika siku sita. Lakini Abu Hurairah asema mtume alinishika mkono kabisa akaniambia. Sasa mtume gani alimwambia? Haya, tuachane haya. Umeona sanadi ni sahihi kabisa, lakini matni nini? Ni batil. Sasa umeona hapa imekuja ni marfu'an, imekuja kwamba ni maneno ya mtume. Lakini ukija katika At-Tarikh al-Kabir cha al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, mujallad ya kwanza sahifa 413, asema khalaqa Allahu turbata yawma sabti. Hadithi hii ya khalaqa Allah, kwa Mwenyezi Mungu ameumba mchanga siku ya Jumamosi, hadithu turba hii ya Abu Huraira. Waqala ba'dhum, Bukhari akasema na wamesema baadhi yao, an Abi Huraira, kwamba hadithi imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, an Ka'b, kutoka kwa Ka'bi, wa huwa asahhu, na maneno haya ndiyo sahihi zaidi, ya kwamba maneno haya ni mawqufun ala man, ala Ka'bi al-ahbar, wa maanahu annahu min al-israiliyat, kwamba maneno haya si ya mtume, ni katika Israiliyati. Sasa kwa nini Bukhari hakunena? Kwa vile kule ilipokelewa kwamba Abu Huraira asema amemsikia mtume, basi hata huku pia itakuwa. Mantiki hii ya nani? Ya Fasik Abu Alman. Huku pia itakuwa huyu, itakuwa hawa wameeleza hivi tu, lakini yaonyesha kwamba hata huku pia itakuwa amemsikia mtume.
Mtaalamu wa hadithi Bukhari akwambia la, huku imepokelewa ni marfua ila nabi, lakini huku imepokelewa mauqufu kwamba ni maneno ya Ka'b al-Ahbar, asema wa huwa asahu, ndio kauli sahihi, kwamba lazima tuamiliane na kila sanadi kwa vile ilivyokuja. Huwezi huku kasema ikaja hivi, huku itakuwa, hatutaki itakuwa, tutaka iko hivi. Saha lai. Sasa haya takriban njia hizi alizozingatia takriban kuwa ni njia takriban nane hizi alizozitaja kwamba hizi hapa katika sunna ya Abdullah bin Ahmad bin Hanbal alizozingatia kwamba ni njia, lakini uhalisia kwamba hizi zote ni njia moja, kwa sababu ukiangalia kuna kitu katika ilmu al-jarh wa ta'dil kinaitwa madarul hadith. Ukiangalia huku kote kuanzia ile ya Ibn Asakir, hizi zote alizozitaja takriban hizi Ibn Asakir moja na huku nane, zote madarul hadith nani? Ni Abu Juhaifa, kwamba Shabi amepokea kutoka kwa Abu Juhaifa, yule ani Shabi an Abi Juhaifa. Madarul hadith nani? Ni Abu Juhaifa, baada yake ni Ashabi. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ikiwa madarul hadith ni Abu Juhaifa, na Abu Juhaifa si kwamba alimsikia mtume, hakusema amemsikia mtume, Abu Juhaifa naye amepokea kutoka nani? Kutoka kwa Imamu Ali. Njia zote hizi Imamu Ali ndio qala, sio qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo zote ni njia moja. Kisha akaja aliyozingatia hii ya 9 na ya 10 ambayo kwamba ni kutoka an fulan an Abi Ishaq an Abdi Khair, pia hii iliyofuatia ni an Abi Ishaq an Abdi Khair, maana yake huyu Abdu Khair pia ndio madarul hadith. Kwa hiyo na hizi pia mbili ni moja. Moja jumlisha moja inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni mbili. Moja jumlisha moja ni ngapi? Ni mbili. Madarul hadith ni Abu Juhaifa, huku madarul hadith ni Abdi Khair, huku madarul hadith ni Abu Juhaifa an Shabi, huku madarul hadith ni Abdi Khair an Abi Ishaq. Sasa kwa hizo zote ni mbili, na hizi mbili zote hazikuja kwamba ni mtume ndo amesema, zote zasema qala qala Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo si kwenye as-sunna peke yake, kama wajua kwamba ipo kwenye as-sunna peke yake, nitakwambia ipo katika Zawaid ya Musnad wa Ahmad ibn Hanbal, ya Abdullah bin Ahmad ibn Hanbal, imekuja pia hivyo ni mawqufa ala Ali ibn Abi Talib. Ipo katika Mustadrak wa Imam Hakim mawqufa ala Ali ibn Abi Talib. Ipo katika Minhaju Sunna Ibn Taymiyah mawqufa ala Ali ibn Abi Talib. Imekuja katika Majmu'ul Fatawa pia mawqufa ala Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo ila kusema kwamba Ali ibn Abi Talib itakuwa, ulama wote hawakulijua, wewe tu ndo itakuwa. Hatutaki itakuwa, twataka iko hivi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, suala ambalo kwamba tulokuwa tumelitoa bado liko pale pale, challenge bado haijajibiwa. Twataka njia 10 za masahaba 10 ambao kwamba wote wamesema mtume amesema. Ama riwaya hizi ulizozileta ambazo kwamba ni mauqufu ala Ali bin Abi Talib, la, hatutaki riwaya mauqufu. Hii riwaya mauqufu tulikuwa tunaijua sisi. Shida yetu ilikuwa ni waqad thabata binaqli sahihi almutawatiri ani nabiyyi waruya dhalika anhu min 80 wajhan. Hapo ndio kwenye shida. Tutaka njia 10 za masahaba 10 ambao wote wamemsikia mtume. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ati nataka milioni 10. Sasa unataka milioni 10 umejibu challenge? Hata shilingi 10 hupati. Kwa sababu bado hujajibu swali letu ambalo kwamba tumelitoa. Lakini sasa tukija katika uchambuzi wa kielimu, je, ni kweli nukulu hii imethubutu kutoka Imam Ali bin Abi Talib? Tushaelewa kutokana na uchambuzi tuliotoa kielimu ya kwamba nukulu ile haikuthibiti kutoka kwa Mtume. Kwa vitabu vyote imenukulu kwamba ni kutoka Ali bin Abi Talib, na hili tulikuwa tulijua min qablu, toka kitambo. Suala ambalo kwamba tulikuwa tunataka ushahidi nalo ni kwamba maneno haya yamepokelewa kutoka kwa masahaba mathalan 80, wote wamemsikia Mtume. Tunataka njia 10, hazikuletwa mpaka sasa hivi. Sasa tuwape tu uchambuzi wa kielimu. Kwa mfano sasa, mkisema kwamba riwaya hii kwamba Imamu Ali alisema khairu hadhihi al-ummati ba'da nabii Abu Bakar thumma Umar, kwamba Imamu Ali alisema mbora zaidi wa umma huu baada ya mtume ni Abu Bakar kisha Umar. Maana yake hayo ndio madhhabu yake Imamu Ali, kwamba amethibitisha mbora wa masahaba ni Abu Bakar kisha Umar. Sasa kwa nini tukija tena kuangalia katika sera ya wafuasi wakubwa wa Imamu Ali bin Abi Talib Twakuta kwamba madhhabu yao ni kwamba walikuwa wakimfadhilisha Imamu Ali kutoka kuliko Abubakar na Umar. Kwa wao mbora wa umma huu baada ya Mtume ni Abubakar, eti ni Ali bin Abi Talib, sio Abubakar wala sio Umar. Sasa kama hadithi hii Sayyiduna Ali aliisema tena katika membari, kwa hivyo mwataka kutuambia kwamba masahaba hawa wakubwa ambao kwamba tutawataja, ambao kwamba ni wafuasi Imamu Ali, walisikia maneno ya Mtume wakaipiga ukutani, wakamkhalifu Imamu Ali bin Abi Talib, wakajitungia kwao? Mwataka kutuambia hivyo? Hili bila shak wala raib haliwezi kulingana sawa katika akili kwamba masahaba hawa wafuasi wakubwa Imamu Ali wamemsikia Imamu Ali asema hivi, kisha wao wamkhalifu Imamu Ali wajitungie kwao. Na tuwafahamu sisi masahaba hawa wakubwa walivyokuwa wako na pupa ya kushikilia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hili ni suala ambalo kwamba lileta ishkali. Nadhani ili hili lieleweke vizuri, tunukulu maneno kutoka katika Al-Isti'ab, kitabu hiki cha Al-Imam Ibn Abdul Barr. Ameeleza Al-Imam Al-Hafidh Ibn Abdul Barri katika tarjama ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib katika kitabu chake Al-Isti'ab katika mujalladi wa 3 ukurasa wa 27 asema, akitaja hapa, yani Al-Imam Ibn Abdul Barr akitaja majina ya baadhi ya masahaba ambao kwamba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali bin Abi Talib juu ya Abu Bakar na juu ya Umar na juu ya masahaba wote. Akasema kwamba alipokuwa akitaja tarajum zake katika Al-Isti'ab, taban qala Ibn Abd al-Barr, amesema al-Imam Ibn Abd al-Barr, al-Imam Ibn Abd al-Barr, waruwiya an Salmana, imepokewa kutoka Salmanul Farisi. Salmanul Farisi ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema Salmanu minna ahlal bait. Kwa hivyo asema waruwiya an Salmana, imepokewa kutoka Salmanul Farisi, wa Abi Dharr, kutoka kwa Abu Dharr, wote ni masahaba wakubwa, wal Miqdad, na Miqdad, wa Khabbab, Khabbab ibn al-Aratti, huyu ni katika as-sabiquna al-awwaluna, wa Jabir, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, wa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abu Sa'id al-Khudri, wa Zaid ibn Arqam, imepokelewa kutoka Zaid ibn Arqam, pia masahaba ngapi? Wa saba hao. Asema anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa hao wote wasema kwamba huyu Ali ibn Abi Talib ya kwamba awwalu man aslama, ndio mtu wa kwanza kusilimu. Wafaddalahu haulai, na hawa masahaba saba hawa waliowataja wamemfadhilisha ala ghairihi, juu ya wengineo, yani ala ghairihi min as-sahaba. Toka vizuri sana kwamba hawa masahaba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali ibn Abi Talib kuliko masahaba wengine. Sasa kama Ali ibn Abi Talib alisema kweli yale maneno, kwa nini hawa masahaba wakubwa waache maneno ya imamu ambao kwamba amemsikia Mtume wajizulie kwao? Alamatul istifham, lazima tufanye utafiti wa kielimu ya kwamba je, maneno haya yalipokelewa vile kutoka imamu au yamechakachuliwa? Kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa halqa. Lakini pia al-Imam Ibn Abdul Barr alipokuwa akitaja tarjama ya Abu Tufail Amir bin Wathila katika mujalladi wa 3 sahifa ya 15 amesema kana muhibban li Ali radhiyallahu anhu. Huyu Abu Tufail Amir bin Wathila ambaye kwamba ni sahaba wa mwisho kufa ala al-itlaq taban, asema alikuwa mpenda sana Ali bin Abi Talib, wa kana min ashabihi fi mashahidihi, na huyu Abu Tufail alikuwa ni katika wafuasi Imam Ali katika vita vyake, yani katika vita vyake vyote walikuwa wamesubiana naye. Wa kana thiqatan ma'munan, na alikuwa ni mtu thiqa, ni mwenye kuaminiwa. Yaatarifu bifadli shaykhaini, akitarifu akikubali ubora wa mashekhe wawili, yani Abubakar na Umar, akubali kwamba ni watu bora. Illa annahu, isipokuwa yeye, kana yuqaddimu aliyan, alikuwa akimkadimisha Ali, yani kuliko mashekhe wawili hawa na masahaba wengine. Sasa kama Ali bin Abi Talib alikuwa ndio maukifu yake na akihutubu, kwa nini hawa wafuasi wake wa ubavuni kabisa madhahabu hayo na maneno hayo hawayajui? Alamatul istifham, ni yapi maneno ya imamu? Twende mbele. Lakini pia ametaja al-Imam Ibn Hajar katika al-Isaba katika tarikhi ya masahaba, hii kitabu imeeleza mujallad wa 4 sahifa ya 113, ametaja katika tarjama ya Abu Tufail radhiyallahu anhu asema katika tarjama ya Abu Tufail radhiyallahu ta'ala anhu arda, Pia akaeleza kwamba alikuwa yuqaddimu al-Imam Ali ala sheikhain taban. Lakini pia al-Imam al-Usuli, al-Allama al-Muhaddith al-Usuli Sayyidi Abdul Aziz bin Siddiq al-Ghumari, huyu ni katika ulamai wakubwa wa hadithi, ameeleza katika kitabu chake Al-Bahithu an Ilal at-Ta'n fi al-Harith, ukurasa wa 14, amesema kwamba akieleza masahaba ambao kwamba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali juu ya masahaba wengine. Taban Al-Imam Abdul Aziz ibn Siddiq al-Ghumari rahmatullahi alayhi anataja majina ya masahaba ambao kwamba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali bin Abi Talib juu ya masahaba wengine wote katika kitabu chake Al-Bahithu an Ilal at-Ta'ni fi al-Harith, ukurasa wa 14, qal, amesema: alladhina dhahabu ila tafdhili Ali alayhi salamu ala jami'i sahaba, masahaba ambao kwamba walikuwa na rai ya kumfadhilisha Imam Ali ala jamii sahaba, juu ya masahaba wote, Abi Bakrin faman ba'dahu, kuanzia Abu Bakar na aliyoko baada yake Umar na wengine wote. Ni wapi hao? Minhum, miongoni mwao Salmanu al-Farisi, ni Salmanu al-Farisi, wa Abu Dharr na Abu Dharr, wal Miqdad na Miqdad, wa Khabbab na Khabbab, wa Jabir na Jabir, wa Zaid ibn al-Arqam, Zaid ibn Arqam, wa Abu Tufail Amir ibn Wathila, Abu Tufail Amir ibn Wathila, wa Ammar bin Yasir, wa Ubay bin Ka'b, wa Hudhaifa, wa Buraida, wa Abu Ayyub al-Ansari, wa Suhail ibn Hunayf, wa Uthman bin Hunayf, wa Abu al-Haytham ibn Tayhan, wa Khuzaima ibn Thabit, wa Qais ibn Sa'd, wal Abbas ibn Abd al-Muttalib. Masahaba ngapi mpaka sasa hivi hao? Haya. Wa Banu Hashim kafa, Banu Hashim yote, wa Banu al-Muttalib kafa, na Banu al-Muttalib yote. Banu Hashim wote kanu yufadhiluna al-Imam Ali ala sairi sahaba, na Banu al-Muttalib yote. Wa akharuna la yuhsawna kathratan, na masahaba wengine wingi ambao kwamba idadi yao haithibitiki. Manake ni masahaba wingi ambao kwamba walikuwa na rai ya kwamba Ali bin Abi Talib ndio afdalu sahaba. Sasa wewe uje utuambie kwamba tena masahaba wakubwa ati kwamba Ali bin Abi Talib aliyesema naye aliyesema chumbani, hawa masahaba hawakusikia. Kwa hivyo lazima tuchunguze ni yapi maneno, uhalisia wa maneno. Hasatan kwa nini masahaba hao wamekuwa na rai hii? Lazima wawe na rai hii kwa sababu Ahmad bin Hanbal pia amesema na al-Imam Ismail al-Qadhi kwamba lam yurwa fi fadli ahadin min as-sahaba, haikupokelewa riwaya katika fadhila za yeyote katika masahaba, maruya fi fadhaili Ali bin Abi Talib, yale mariwaya zilizopokelewa katika fadhila za Ali bin Abi Talib. Hayo pia amesema al-Imam Nasai, pia al-Imam katika kitabu ile Fadhail Ali, katika al-Imam Ibn Abdul Barr pia amesema katika al-Is'ab, al-Imam al-Hakim pia katika Mustadrak. Hayo yote wamesema kutoka kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo kuja kutuambia kama hapo katika audio mlivyomsikia kwamba ati watu wa elimu wamekubaliana kwamba mbora zaidi ya masahaba ni Abubakar kisha Umar. Sijui ni watu wa elimu gani ambao kwamba waliokubaliana kinyume na masahaba, na nyinyi mwasema mwafuata ufahamu wa salaf, na ufahamu wa salaf ala rasihim sahaba, kwamba mwanzo ni masahaba. Sasa mbona masahaba hawakuafikiana kwamba Abubakar ndio mtu bora kuliko masahaba wote na Umar? Mbona masahaba wamekhitalifiana katika hili? Hiyo itifaki nyinyi mmeipata wapi? Hasijasema mimi jamaa, nimenukulu kutoka katika vitabu vya Ahlus Sunna. Kwa hivyo hili latupa alamatul istifham. Kwa nini hawa masahaba wakubwa Imam Ali bin Abi Talib haya maneno walikuwa hawayajui? Lakini ala alfaida, sisi hatupo katika kuelezea nani mbora masahaba baada ya mtume, baina Ali bin Abi Talib na Sayyidina Abu Bakar na wengineo. Taban rai yetu kama mimi binafsi ukiniuliza, naunga masahaba hao niliowataja, naunga rai yao ukiniuliza mimi binafsi. Lakini tukizungumza, tukirudi katika muhito wa masahaba, kulikuwa kuna ikhtilafu kubwa, hakukuwa na itifaki kabisa, kinyume na anavyosawiri huyu fasik Abu Al-man. Kulikuwa kuna ikhtilafu, baadhi ya masahaba kama tuliotaja, majority ya masahaba wasema la afdalu sahabati ba'da nabii sallallahu alayhi wasallam Ali bin Abi Talib.
Hawa. Lakini wako wengine mathalan kina Abu Huraira. Abu Huraira yeye ana rai yake kinyume. Abu Huraira radhiallahu anhu rai yake ni kwamba mbora wa masahaba nani? Ni Jafaru Tayyar. Jafaru Tayyar huyu ambaye kwamba ni nduguye na Alimamu Ali bin Abi Talib, yeye ndio afdalu sahaba, ni Jafaru Tayyar. Lakini tukija katika Mustadrak wa Alimamu Al-Hakim, kwa sababu hapa pia tujiulize hili la kwamba mbora wa masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar kisha Umar. Huyu Saidina Abu Bakar na Saidina Umar pia walikuwa walijua ama hawa watu tu ndio walikuwa wanalijua? Kwa sababu tukirejea katika Mustadrak wa Imamu Hakim tumkuta Saidina Umar kwamba yeye kana yufadhilu Fatimata ala sairi sahaba, kwamba yeye Saidina Umar madhhabu yake ni Fatima kwamba ndio afdalu sahaba, kwamba onyesha hii hadithi hata huyu Saidina Umar mwenyewe alikuwa haijui. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya yote ni masuala ambayo kwamba yahitaji kufanya nini? Kufanywa tafakur. Kwa hivyo ukirejea katika vitabu vya watu wa ilmu mutapata haya ambayo kwamba niliyoyaeleza kwamba je, ni kweli Ali bin Abi Talib aliyesema maneno haya? Kisha tuje tumpate mmoja katika ukubwa wa wafuasi wake, majority Banu Hashim wote, Banu al-Muttalib wote, kina Amir bin Abu Tufail, Amir bin wote wote watasema la, Ali bin Abi Talib afdalu sahaba. Wasikie hadithi ya Mtume kisha waitupe, wajizulie wao. Hili lote la tufikirisha ni yapi maneno halisi ya Ali bin Abi Talib. Lakini kabla sijaja kulijibu hilo suala, tukija pia katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal imepokelewa, na hili pia toka tulizingatia vizuri, kutoka kwa Alimamu Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, mtoto Ali bin Abi Talib, Alimamu Hasan alayhi salam, akielezea ushuhuda kuhusiana na babake Ali bin Abi Talib. Amepokea Ahmad bin Hanbal an Hubaira, kutoka kwa Hubaira akisema kwamba khatabana Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu faqal, Hasan bin Ali huyu Hubaira asema alitukhutubia akasema, laqad faraqakum rajulun bil amsi, wallahi amekutokeni nyinyi mtu jana, yani baada ya kufa Imam Ali, lam yasbiquhu alawwaluna biilmin, watu wa mwanzo waliomtangulia, yani kina Abubakar kina Umar hawakumtangulia kwa ilmu, wala yudrikuhu alakhirun, wala hata wale wa mwisho pia watakaokuja baada yake hawawezi kumpata kwa ilmu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yab'athu, Mtume alikuwa akimtuma biraya, kwa bendera. Jibrilu an yaminihi, subhanallah, Allahu akbar. Jibril akiwa kuliani kwake, wa Mikailu an shimalihi, Mikaili akiwa kushotoni kwake. La yansarifu, harudi huko alikotumwa, hata yuftaha lahu, mpaka Mwenyezi Mungu amfungulie, amfanyie fathi. Turudini kwenye hadithu raya katika Sahihain kwamba kesho nitampa bendera mtu ambaye kwamba apendwa zaidi na Mungu na mtume, na Mungu na mtume wampenda mtu kama huyo. Baada ya kuwa watoto walishindwa kufanya fathi, Imam Ali bin Abi Talib apewa bendera, hakurudi mpaka akafanywa fathi. Hayo utayapata katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal, chapa ya Muassasatu Risala, mujalladi wa 3, ukurasa wa 246, nambari ya hadithi ni 1719. Amesema Shuaib al-Arnaut, muhakiki wa kitabu ambaye kwamba ni Muwahabi pia, Hasan, kwamba hadithi ni hasan. Waqala, na pia amesema Ahmad Muhammad Shakir isnaduhu sahihun, kwamba sanadi yake ni sahihi. Haya amesema Ahmad Muhammad Shakir katika tahakiki yake ya Musnad Ahmad bin Hanbal, chapa yao walioichapa wao, mujallad wa pili ukurasa wa 344, nambari 1719 na nambari 1720 utaipata riwaya kama hii. Sasa mtu kama huyu ambaye kwamba Al-Imamu Al-Hasan asema kwamba ni mtu ambaye kwamba watu wa mwanzo hawakumpata kielimu, lakini hata watakaokuja pake baada yake hawatompata kielimu. Na Imam Hasan hakusema haya kumfagilia babake, hapana. Amesema haya kwa sababu ya ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyosema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, na hadithi ni mutawatir kwamba mimi ndio mji wa elimu, Ali ndio mlango wake. Kwa hivyo maneno haya Al-Imamu Al-Hasan amenukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mtu ambaye kwamba atakuwa ni mjuzi zaidi kuliko watu wote, kwa nini hawa watu hawa ni bora kuliko yeye? Na wakati Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Watu wanaojua na wasiojua hawezi kuwa sawa, lazima Ali atakuwa ni bora kuliko hawa. Kwa nini huyu awe bora kuliko Ali ibn Abi Talib? Huyu Sayyidina Umar ambaye kwamba alisema laula Ali, lau si Ali ibn Abi Talib lahalaka Umar, angeangamia Umar. Kwa sababu masaili mingi walikuwa akishindwa Sayyidina Umar, akimkimbilia Sayyidina Ali amtatulie, amjibie. Na hayo yote yameelezwa katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, hatupo katika kulieleza hilo. Sasa kwa vile pia huyu alimtaja Alamul Huda Asaidi Al-Murtadha, akasema la, katika riwaya moja hivi akasema hii pia Al-Murtadha ameitaja. Sasa tunakuja kwa Alamul Huda Asaid Al-Murtadha Sharif Al-Murtadha atuambie riwaya hii ni je, ni kweli imepokelewa kutoka Ali bin Abi Talib namna hii? Sasa hapa atakaponukulu maneno ya Alamul Huda Al-Murtadha Sharif ndio mtaelewa kwamba je, maneno haya yamenukuliwa vile ama kuna ujanja wa kisiasa uliofanyika. Alamul Huda asema alipokuwa akizungumzia riwaya hii khairu hadhihi al-ummati ba'da nabii Abu Bakar, asema ala anna hadha al-khabara, lakini juu ya hayo uliyosema kwamba maneno haya yamepokelewa na Imam Ali bin Abi Talib ni kwamba ala anna hadha al-khabara, ni kwamba habari hii kad ruwiya ala khilafi hadha alwajh, imepokewa kinyume na njia hii ulioileta. Wa uridat lahu muqaddimatun, na hiyo njia ambayo kwamba imepokelewa kinyume na hii imeletewa mukaddima wake, usqitat anhu, mukaddima ambao kwamba uliporomoshwa, uliondoshwa, liyatimma alihtijaju bihi, ili watu waweze kutimiza kutolea hujja na riwaya kama hiyo. Wadhaka, na hilo anna Muadh ibn al-Harith, kwamba huyu Muadh ibn al-Harith al-Aftas hadatha, amehadithia an Jafar ibn Abdurrahman al-Balkhi, kutoka kwa Jafar ibn Abdurrahman al-Balkhi, wa kana Uthmaniya, na huyu alikuwa ni Uthmani. Alikuwa Uthmani maana yake ni yufaddilu Uthmana ala amiri al-mu'minin alayhi salam, alikuwa akimfadhilisha Sayyidina Uthman juu ya Sayyidina Ali. Qala, amesema akhbarana Abu Khabbab al-Kalabi, ametupa khababi huyu Abu Khabbab al-Kalabi au al-Kalbi, wa kana aidan Uthmaniyan, huyu pia alikuwa ni Uthmaniyul madhhab. Ani Sha'bi, imepokelewa kutoka kwa Ashabi. Ashabi ndio huyu huyu Amir ibn Shurahbil. Wa ra'yuhu fil inhirafi an ahli albayt alayhim assalamu ma'rufu, na rai zake huyu Ashabi Amir ibn Shurahbil katika kupondoka dhidi ya Ahlul Bait zafahamika kwamba alikuwa dhidi ya Ahlul Bait. Kwa hivyo riwaya hii imepokelewa kwa sanadi hiyo. Tunakuja kule kule kwa Sha'bi kwamba riwaya hii madarul hadithi lazima tupite kwa Sha'bi kama vile ilivyokuja kwenye Musnad wa Ahmad, katika Zawaid, katika Mustadrak na katika Sunna. Kutoka kwa Ash-Sha'bi qala, amesema sami'tu Wahab ibn Abi Juhaifa, nimemsikia Wahab ibn Abi Juhaifa. Kwamba riwaya sahihi ni kwamba Ashabi hakumsikia Ali. Sehemu zote utakuta Ashabi amemsikia Wahab ibn Abi Juhaifa. Wa Amr ibn Shurahbil, nimemsikia Amr ibn Shurahbil. Wa Suwaid ibn Ghafla, nimemsikia Suwaid ibn Ghafla. Wa Abdurrahman al-Hamadani, nimemsikia pia huyo Abdurrahman al-Hamdani. Wa Aba Jafar al-Ashja'i, nimemsikia pia huyo Abu Jafar al-Ashja'i. Kullahum, nimewasikia hao wote niliowataja. Yaquluna, wanasema sami'na Aliyan, tulimsikia Ali alayhi salam ala al-minbar, juu ya mimbar, yaqulu, asema ma hadha al-kadhibu alladhi yaqulun, ni urongo gani huu wanausema? Wameupata wapi huu urongo ambao kwamba wanausema kwamba ala inna khaira hadhihi al-ummati ba'da nabii Abu Bakar wa Umar, ati kwamba zindukeni na fahamuni kwamba mbora umma huu baada ya mtume na Abu Bakar na Umar. Imamu Ali ajiuliza, huu urongo mmeupata wapi? Sasa si ndio kule mwanzo wa kikao nimwambia bwana tuwe na subra, lazima tufahamu kwamba ni yapi maneno sahihi yaliyonukuliwa kutoka kwa nani, kutoka kwa imamu. Sasa mshaelewa maneno sahihi yaliyonukuliwa kutoka kwa imamu. Jamaa wameondosha huu mukaddima, wakaondosha maneno haya ma hadha alkadhibu alladhi yaqulun, wakarukia hii ala inna khaira hadhihi ummati ba'da nabii Abu Bakar. Nadhani na swala hili lafahamika. Utakuta katika riwaya za hadithi wakitaka kuficha kitu tasikia qala Rasulullah fadakhala fulan wa qala fulan kadha wa kadha qila qala kama ile riwaya ambayo kama tulinukuu kutoka Bukhari, Alafu tukija kwa Musnad Ahmad ibn Hanbal imewekwa wazi. Kwa hivyo jamaa wameondosha huu mukaddima kama alivyosema Alamul Huda, kisha wakarukia maneno haya tu ili watolee ushahidi wa maneno haya, kwa sababu wajua wakieleza huu mukaddima tayari utaharibu istidlali yao. Kwa hivyo ikiwa hawa wote ambao kwamba waliotajwa hapa na Alamul Huda na ni wingi katika hao ni watu ambao kwamba walikuwa wako kinyume na Ahlul Bait, wote wameutaja mukaddima huu kwamba Imam Ali alisema ma hadha alkadhibu alladhi yaqulun ala inna khaira hadhihi alummati, kwa sababu walikuwa wanajua wakiutaja mukaddima huu itakuwa hii riwaya iko dhidi yao, haiko pamoja nao. Kwa hivyo hayo utakuta katika Shafi ya Alamul Huda mujallad wa 3 sahifa ya 113. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo sasa mshaelewa maneno halisi ambayo kwamba yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunarudi pale pale kwamba mimi binafsi madhhabu yangu ni kwamba Ali ibn Abi Talib ndio afdalul umma, hasa ukizingatia hadithu mathalan hadithu al-Ghadir, ukizingatia hadithu al-Manzila anta minni bimanzilati Haruna min Musa, ukizingatia hadithu Tair, na hadithu Tair ndio kwamba yaweka wazi kabisa hadithu Tair ambayo kwamba yapokelewa an Abdullah ibn Anas an Abdullah ibn Anas ibn Malik an Anas qal, amesema Anas bin Malik, uhudia ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajalun mashwiyun, Mtume alipewa zawadi ya ndege ambayo kwamba aliochomwa. Faqala, akasema Allahumma atini bi ahabbi khalqika ilaik, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniletee kiumbe ambacho kwamba chapendekeza zaidi kwako wewe, yaakul mai, ambacho kwamba kitakula pamoja na mimi. Fajaa aliyun faakala mahu, akaja Imam Ali akala na Mtume. Sanadi hii tena iko ala sharti Muslim. Sanadi hii ambayo kwamba al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari amesema maneno mazito sana kuhusu hadithi hii. Asema wa ba'du fa in lam yakun hadithu at-tayri sahihan fala yasihu fi dunya hadithun albatta wala yaqa'u tawaturun bi khabarin bil marra. Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari asema ikiwa hadithu at-tayri hii si sahihi, basi asema hakuna hadithi sahihi kabisa duniani wala hakuna hadithi mutawatir duniani. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, tushaelewa uhalisia wa maneno haya ambayo kwamba waseme yameelewa yamepokelewa kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib. Jamaa wamekata maneno haya ili wapate kutolea nini? Ili wapate kutolea ushahidi, lakini uhalisia kwamba maneno haya ukiyanukulu kwa ukamilifu kabisa kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib utakuta ya kwamba yako dhidi yao. Kwa hivyo tukamwambia Abu Almani, hapa hata shilingi 10 upati, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba ulichokijibu, hakuna kitu ambacho kwamba ulichokijibu, na ubaranganya wako tumeueleza, na udanganyifu wako na uongo wako tumeueleza. Kwa sababu yani ingekuwa wewe ni mtu mwadilifu au ingekuwa ni msomi, ungeeleza kwamba swala hili lakini la kumfadhilisha Imam Ali ni swala ambalo kwamba lina ikhtilafu baina masahaba, masahaba wengine walikuwa na rai hiyo, wengine, lakini ukasema ahlul ilm wameafikiana tena na kuharif tafsiri kabisa. Kadhab, khabith. Kwa hivyo tukusubiri kwanza uje utuletee ushahidi kwamba sisi tulisema Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar walirtadi radhiallahu ta'ala anhuma ardhahuma. Tuletee ushahidi ambao kwamba uko nao. Huna, wewe ni fasik, hukubaliki, hufai kuchukulia elimu kwako. Suala la pili, bado twataka njia za masahaba 10, njia 10 kutoka kwa masahaba tofauti tofauti ambao kwamba waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema maneno yale kama Ibn Taymiyah alivyosema. Ukisema hivyo milioni 10 unazo. Huna kula buyu. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.